Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na darasa yetu hii ya tafsiri ya Qur'ani au mukhtasar wa tafsiri ya Qur'ani, na bado tuko katika aya ya 74 ya suratu Al-Baqara. Katika darsa iliyotangulia tulizungumzia kidogo nini tunajifunza katika mwanzo wa aya hii, ambapo kwamba aya imeanza kwa kusema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kuambia Wayahudi kwamba baada ya yote hayo ambayo kwamba tumekupeni, baada ya miujiza tofauti na ihsani tofauti, baada ya yote hayo nyinyi nyoyo zenu zikawa ngumu. Na kama tutakavyoelezea kuna khilafu ya maulama kuhusu min ba'di dhalika, je, inarejea katika kitu gani? Lakini kwa aya ya mwisho kama mnavyokumbuka ni kwamba kulitokea muujiza wa kumuhisha mtu kwa kutumia mwili wa ng'ombe. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema thumma. Tumeelezea kidogo huko tofauti iliyokuweko baina samahati Sheikh Al-Khalili Al-Imam Badruddin a'azzahu Allah Ta'ala na Al-Imam Muhammad Abdu kuhusu kwa nini imetumika thumma hapa, kwamba samahati Sheikh Al-Khalili yeye na baadhi ya maulama tafsiri wengine wanaona kwamba wahubiriwa hapa ni wale wale waliokuwa katika zama za Nabii Musa, Mayahudi wale wale ambao kwamba ndio walionyeshwa ile miujiza tofauti. Wakati Sheikh Muhammad Abdu yeye anaona kwamba kutumika neno hili thumma hapa kuna maanisha kwamba wanaohubiriwa hapa ni wale Wayahudi waliokuja baadaye, generation za baadaye, vizazi vya baadaye, sio vile vile ambavyo kwamba vilionyeshwa miujiza tofauti. Na tumeona huko ushahidi wa hawa na wale, au ushahidi ambao kwamba kwa kutegemea samahati Sheikh Al-Khalili kwamba thumma inakuwa hivyo ikiwa itatumika kwa kuwaunganisha watu wawili kwa mfano, au vitu viwili, lakini inapotumika katika sentence, katika jumla, inakuwa haileti maana hiyo, na ushahidi huo tumetoa. Lakini jengine ambalo kwamba wanalielezea hapa na vile tafsiri ni kwamba kutumika kwa thumma hapa vile vile kuna maanisha nini? Kwamba kustaajabu, yani wewe unampa mtu miujiza tofauti ya wazi kabisa ambayo kwamba hakuna kiumbe mwingine kiumbe anaweza kuifanya, miujiza ambayo kwamba inatarajiwa kwamba mtu ataamini baada ya kuona miujiza hiyo, kwa sababu hakuna mwingine ambaye kwamba anaweza akaifanya. Lazima mfanyaji awe ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo haikufaa kitu. Kwa hivyo imeletwa thumma kana kwamba kustaajabu, yani baada ya yote, yani baada maa dhalika kullihi, na pamoja na yote hayo hamkuweza kufuata njia ambayo kwamba imenyooka, na badala yake nyoyo zenu zikawa ngumu namna hii. Ndio maana ya kuletwa thumma kama walivyosema wanavyuoni wa tafsiri. Halafu Mwenyezi Mungu akatumia neno qasat. Qasat neno la Kiarabu ambalo kwamba asili yake ni qasa yaqsu qaswan wa qaswatan wa qasaan wa qasawa, na maana yake ni kitu kuwa kigumu. Neno hili kwa asili ni kwamba linatumika katika vitu vigumu, yani vitu vya kawaida, havitumiki kwa kuonyesha mambo ya kinafsi, mambo ambayo kwamba huwezi ukayashika. Linatumika kwa al-ajsam, vitu ambavyo ni objects. Kwa mfano jiwe linakuwa gumu, chuma kinakuwa kigumu, lakini moyo Kusema kwamba moyo umekuwa mgumu, ilhali lau yule mtu utampasua moyo wake utakuta uko vile vile kama ulivyomoyo binadamu mwingine. Kwa hivyo hapa kwanza tujiulize ni kwa nini ikatumika neno hilo qasat. Kwa hivyo limetumika neno hili qasat kuonyesha kwamba moyo ulikuwa migumu. Kwanza hii nyoyo ambazo kwamba zinatumika sana katika Qur'ani, kwamba nyoyo zenu nyoyo zao zikawa kitu kadha, nyoyo zenu zikawa kitu kadha. Wanasema wanavyuoni kwamba makusudio si kwamba ni moyo huu yani ambao kwamba ni kiungo, si makusudio hivyo. Chukua kwa mfano wewe, lao utachukua moyo wa mtu muovu ukenda ukautia katika mwili wa mtu mwema, na moyo wa mtu mwema ukautia katika moyo wa mtu muovu, yule mwema hatakuwa muovu wala muovu hatakuwa mwema kwa ule moyo. Kwa hivyo makusudio si moyo wenyewe, bali ni hisia nzima, hisia zake, fikra zake zote zile ndio maana zimeitwa moyo zote. Na wengine wametumia kwa wamesema kwamba maana yake ni nafsi yake, nafsi nzima ile ndio makusudio ya moyo ambayo kwamba imetumika sana katika Qur'ani. Na kwa sababu hata ukija ukisoma katika wasome biology wanatueleza kwamba kwa mfano ubongo huu ndio ambao kwamba kuna maamuzi yote yanatoka hapo katika ubongo. Wameugawa sehemu kama nne, ya nyuma, ya mbele na wapi, na sehemu hii inafanya kazi gani, hii inatoa maamuzi. Kwa hivyo utakuta si moyo kwa maana ya kile kiungo tu, bali ni zile hisia nzima, risala zote ambazo zinapelekwa ndizo hizo ambazo kwamba Mwenyezi Mungu hapa kaziita moyo. Thumma qasat qulubukum, kisha nyoyo zenu zikawa ngumu. Kama tulivyosema moyo hauwi mgumu, hauwi mgumu moyo. Kwa hivyo ina maana neno qasat ni neno ambalo kwamba limetumika kinyume na maana yake ya asili, na hii ni risala ambayo kwamba wanapewa watu hususan ambao kwamba wanasema kwamba katika Qur'ani hakuna kitu majazi. Majazi ni kutumika neno kinyume na maana yake asili kwa sababu ya kuwepo kwa nini? Kwa uhusiano baina ya maana ya asili na hiyo maana ya kimajazi. Kwa hivyo neno qasat hapa limetumika si katika maana yake asili, ni majazi. Nini uhusiano? Uhusiano gani upo baina ya maana hii ya kimajazi na maana ya asili? Anasema al-mufassir al-Allama Sheikh Ibn Ashur katika fasiri na kubwa Qur'ani kwamba imeitwa hivi qasat, imetumika neno hili qasat kwamba zimekuwa ngumu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya adam qabul at-tahawul, kwamba kama vile ambavyo kwamba kitu kigumu, sema jiwe, chuma, hakibadiliki, yani huwezi kubadilisha ukikipeleka fomu nyingine. Basi na wao hawa watu walivyokuwa hawakubadilika wala hawabadiliki, nyoyo zao ziko vile vile kadiri wao unavyoonyesha katika miujiza na kuwashereheshia risala ya Mwenyezi Mungu, hawabadiliki, msimamo wao uko pale pale. Kwa hivyo kule kutokubadilika kutoka hali moja kwenda hali nyingine, ndio maana limetumika neno qasat qulubuhum, kwa nyoyo zao zimekuwa ngumu, kwa sababu hawabadilishi msimamo, kama ambavyo kwamba jiwe hulibadilishi vile vile limekaa liko vile vile jiwe halibadiliki, yani kwa sababu ya uzito au ugumu wake. Ndivyo ilivyo. Halikadhalika kama ukichukua kitu chuma halikadhalika. Lakini baadaye tutaona huko kwamba kuna nini, kuna kitu tafdhil, kwamba pamoja na yote hayo basi hiyo jiwe basi ni afadhali kushinda nyoyo za hawa, kwa maana kwamba jiwe linaweza kutokewa na hali fulani likabadilika likafanya kitu fulani, kama tutakavyoelezea au kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyoeleza katika aya hii. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, wanasema ulama kwa min ba'di dhalika, kwa nini? Yani baada ya hapo, baada ya hapo, baada ya hapo wapi? Baada ya hapo pia ina khilafu maulama, wengine wanasema kwamba baada ya hapo, baada ya huo muujiza wa kumhuisha nani maiti kwa kutumia kiwiliwili cha ng'ombe. Maulama wengi sana wamesema tafsiri hii, akiwemo Imamu al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari kama ilivyo katika tafsiri yake, na maulama wengine wengi. Lakini wengine wanaona hapana, si kwamba baada ya kuhusia ya Si kwamba makusudio kwa min ba'di dhalika, baada ya hapo, kwamba baada ya tukio la nini la ng'ombe. Hapana, kwamba hili ni moja tu katika silsila ya matukio kadhaa wa kadhaa ambayo kwamba yalitarajiwa kwamba yatakuwa ni sababu ya Wanaisraeli kuongoka. Yani ukianzia kule wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab, nakumbukeni tulipokuokoeni kutokana na wafuasi wa Firauna ambapo kwamba walipokuwa wakikuonjesheni adhabu kali. Pale utakuta zimekwenda silsila ya matukio kadhaa wa kadhaa ambapo kwamba ndani yake kuna neema za Mwenyezi Mungu kadhaa wa kadhaa na kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambapo kwamba yalitarajiwa kwamba hawa watu watakaa sawa. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema min ba'di dhalik, yani baada ya hayo yote, yani baada ya kuanzia kule tangu alipokuokoeni kwa Firauna, mkapata kitu fulani, mkafanywa hivi, mkafanywa hivi, mkateremshiwa manna wasalwa, mkala. Baada ya yote hayo nyoyo zenu zimerudi kuwa ngumu, hazikulainika zikafata uongofu ambao kwamba kaja nao Musa alayhi salam. Wengine wanaona hivyo, na kwa hivyo min baadi dhalika hii wanasema ni taakid, ni kwamba hii ni taakid litajib as-sabiq, kwamba huko nyuma Mwenyezi Mungu ameonyesha namna ya kufanya watu wastaajabu alipotumia neno thumma, na hapa akatilia mkazo zaidi kwa kutumia neno min baadi dhalika, baada ya hapo. Kwa hivyo baada ya matukio yote hayo hamkukaa sawa, na badala yake mkafanya nini? Mkarudi mkazidi kuwa na nini, kuendelea katika ukafiri wenu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika. Halafu Mwenyezi Mungu akaleta tashbihi nyingine. Hii ya mwanzo pia ni tashbihi dhimni, yani kwamba nyoyo zenu zimekuwa ngumu, kutumia neno qasat kama nilivyosema, neno la kimajazi yani. Lakini Mwenyezi Mungu hapa akanini, akaleta tashbihi akasema fahiya, basi hizo nyoyo hizo, kalhijara, ugumu wake ni kama nini? Kama jiwe, zikawa kama jiwe, kama mawe. Yani nyoyo zinakuwa ngumu kama mawe, kwa sababu hautaki kupokea haki ambayo kwamba iko wazi kabisa. Kwa Mwenyezi Mungu anazifananisha ugumu wake na mawe, na kutumika ni herufi hii fa, kama walivyosema wanafasirina, fahiya ni kwamba hii tashbihi hii fahiya kalhijara ni far, imetokana na hii tashbihi ya mwanzo. Tashbihi ya mwanzo ndio imezaa hii ya pili. Kwa hivyo fahiya kalhijara, hizi nyoyo zimekuwa ngumu, mfano wake ni kama mawe. Hivi ndivyo walivyo wana wa Israeli hasa na makafiri kwa ujumla, na makafiri kwa ujumla. Maanake wewe utakumjua binadamu, tizama wana Israeli kwamba wamepewa aya hizi, miujiza hii ya wazi kabisa, na halafu wakakataa kuifuata risala. Lakini kwa hakika ndio nyoyo za makafiri walivyo wote, kwa sababu kina Abu Jehel walikuwa wanajua yakini kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini walikataa tu kumfata kwa ukafiri wao ndio umewafanya hivyo. Halafu wefikiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatueleza kwamba makafiri siku ya Kiyama baada ya kutiwa katika moto wanatamani kwamba warejeshwe duniani ili waje waamini na kufanya mema. Lakini pamoja na hayo, sikiliza Mwenyezi Mungu anavyosema. Mwenyezi Mungu anasema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu. Sasa hapo wewe utamweza wapi kafiri tena? Anasema Mwenyezi Mungu kwamba hata lau walirejeshwa duniani, basi wangerejea kuyafanya yale yale ambayo kwamba walikatazwa. Ndio kama ile innaha kalimatun huwa qailuha, mtu katika kufa anasema nirejeshe Mwenyezi Mungu, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Mtu anakufa anasema nirejeshe duniani nifanye mema niliyoyaacha. Mwenyezi Mungu anasema hapana bwana, hili ni neno alisema tu, hata akirejeshwa ni kazi ile. Uone jinsi ukafiri ulivyokuwa Ni kitu cha ajabu kabisa. Ukafiri ni mtihani, ukafiri mtihani mkubwa. Kukosa imani ni kitu kibaya sana. Ndio maana mnaona haya matatizo ya dunia yote yanatokea leo ni watu kukosa imani, kwamba huna imani ya Kiislamu, huna imani ya haki, utafanya chochote. Ndio maana duniani yanaundwa maradhi, yanaenezwa duniani kwa sababu watu hawana imani kwamba kuna siku watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu watalipwa. Ingelikuwa kuna imani hii, na hii ndio raha ya Uislamu. Raha moja ya Uislamu ni hii, kwamba imani inakuzuia wewe na kufanya ufisadi katika ardhi. Lakini huna imani, basi utafanya chochote, hofu, kwa sababu huna wasiwasi wewe, huna wewe unajua ukifa umekufa, khlas, umekwisha. Hakuna kwamba kuna siku utasimama mbele ya Mola wako ulivyo kwa matendo yako. Jambo hilo huliamini yani, hata kama unajidai kwamba ni Mkristo, ni Myahudi, lakini katika moyo haimo, kwa sababu hawa hawana ile kitu spirituality. Hawana uroho, yani kitu cha kiroho hawana wao. Mambo yote ni madi, basi material. Lakini kitu cha kiroho kwao hakuna. Hata kama unaabudu, kwa sababu hata ukiabudu ni kazi bure. Ile kuipata ile spiritualism, kuipata ni lazima kwanza uwe katika dini ya haki na umwabudu Mwenyezi Mungu kwa haki, ndio utaipata spiritualism. Huna dini ya haki, ni kazi bure. Ndio maana naona kama kwa mfano nchi ya Burundi ilipotokea vita, mapadri ndio ambao kwamba mapadri wale wanawachukua watu wa kabila moja kuwatia katika makanisa pale fulani, alafu wanawatomeza kabila jingine ndio waue. Padri huyo. Sisi katika Uislamu shekhe hawezi kufanya kitu kama hicho. Hakuna shekhe mwanachuoni akafanya kitu kama hicho. Ni kwamba kule kumekosekana nini? Hakuna kile kitu spirituality. Kwa hivyo hata ukiabudu bure, ukaabudu wewe usiku na mchana, ni kazi bure. Kwa hivyo wanaotaka uongofu wa kweli waje katika dini ya Uislamu. Wanaotaka nuru ya kweli waje katika dini ya Uislamu, kwa sababu ndio dini ya fitra ya maumbile, ndio dini ya mitume wote. Sio kwamba dini imekuja Mtume Muhammad, ni dini ya mitume wote. Kwa hivyo Uislamu ukafiri, ndugu Waislamu, ukafiri ni kitu mtihani mkubwa sana. Matatizo yote ya dunia haya yametokana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ukafiri. Hawaoni tabu kama nilivyokuambieni. Dola kubwa kubwa zimetuhumiwa kuunda AIDS. AIDS inatuhumiwa dola kubwa kama zimeunda AIDS kueneza duniani. Dola kubwa kubwa zimetuhumiwa kuunda Ebola. Dola kubwa kubwa zimetuhumiwa kuunda haya yaliyoko sasa hivi. Yote yanatuhumiwa wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana imani. Kuna imani yani. Na si ajabu hilo kwamba yote wamefanya kweli. Kwa hivyo fahiya kalhijara, hii nyoyo hizi zimekuwa kama mfano wake ni kama jiwe. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno au ashaddu qaswa, au hizi nyoyo ni ngumu zaidi. Sasa kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini nasema hivi? Kwanza neno hili au lina maana nyingi, lakini maana yake ya msingi katika lugha ya Kiarabu ni atashkik au shak, ni kutia shaka au kuwa huna hakika yani. Kama mfano katika Qur'ani ilivyosema wale watu katika Ashabul Kahfi, amesema labithna yawman au ba'dha yawm, tumekaa siku moja si au baadhi ya siku. Halikadhalika lugha kama hiyo inatumia watu wabaya siku ya kiyama, watatumia lugha kama hiyo vile vile kama ilivyo katika aya nyingine za Qur'ani. Kwa hivyo ni shaka au inatumika kuona shaka, huna hakika yani. Na jambo hili kwa Mwenyezi Mungu ni mustahili, kwa Mwenyezi Mungu awe ana shaka. Yani Mwenyezi Mungu aliposema kalhijara au ashaddu qaswa, kwamba ni kama nyoyo kama majiwe au ni ngumu zaidi kushinda jiwe, ni mustahili kwa Mwenyezi Mungu ana shaka, hana hakika yani, hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo kwa nini nikasema hivyo? Anasema samahatu Sheikh Al-Khalili Al-Mufassir azahu Allah Ta'ala kwamba hapa wamesema hivyo kwa kuzingatia nani? Wale ambao kwamba wanakuwa addressee, wanaohubiriwa, wanaoambiwa, ndio waliozingatiwa hapa, kwamba wao watakuwa wanaambiwa kwamba hichi kitu moyo wao umekuwa migumu, imekuwa migumu. Sasa itakuwa kama wao wanajiuliza ugumu wake ni kama jiwe au zaidi ya jiwe. Wanajiuliza wenyewe yani, ni gumu kama jiwe. Na kwa nini iseme kama jiwe? Imesoma kama jiwe Kama wanavyosema mfasirina, kwa sababu ndicho kitu ambacho kwa mashuhuri kwa ugumu katika uzoefu wa watu, yani urfu nasi. Jambo la kwanza kwamba gumu, watafikiria jiwe, pamoja na kwamba anajua kwamba kuna vitu gumu zaidi, viko vitu vigumu zaidi kushinda jiwe, lakini fikra ya kwanza inakwenda katika jiwe, hususan katika nchi hizi za Kiarabu za Khalij, yani katika nchi za Gulf ambazo kwamba zina milima mingi ya mawe, milima yake mingi ya mawe. Kwa hivyo kumwambia kitu kigumu anafikiria sahara, anafikiria jiwe tu yeye. Kwa hivyo ndio maana imesemwa kalhijara au ashaddu qaswa, kwamba ni kama jiwe au gumu zaidi kushinda jiwe, kwa sababu wanazingatiwa nani? Wale ambao kwamba wanahubiriwa kwamba wao watakuwa wanajiuliza, si kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anasema hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawi na shaka. Lakini kumekuwa na kauli nyingine, kwa sababu neno hili kama nakwambia linatumika kwa maana nyingi. Linatumika kwa maana ya shaka, na hiyo ndio maana ya asili, lakini pia hutumika kwa maana mtu kumpa khiari, takhyir. Ukamwambia kwa mfano, mwambia tazawwaj Maryam au ukhtaha, tazawwaj Maryam au ukhtaha, muoe Maryam au ndugu dada yake. Kwa hivyo unampa khiari, ni mmoja katika hao wao anataka. Na wakati mwingine hutoka kwa kutaka kufanya nini? Kufanya, hutumika kwa kutaka kufanya al-ibham. Ibham kwamba kitu na kifunga funga kisijulikane, hukiweki wazi, yani hutaki kuweka wazi. Kwa mfano katika Qurani Mwenyezi Mungu katumia katika aya anasema wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Anawaambia nani? Mtume wake aseme hivyo. Wa inna au iyyakum la ala huda au fi dhalalin mubin, kwamba sisi au nyinyi, basi mmoja katika sisi au nyinyi yuko katika uongofu au yuko katika upotovu. Mtume anaambiwa aambie makafiri, pamoja na kwamba ana itikadi yeye yakini kwamba uongofu ni Uislamu na kwamba yeye yuko katika muongofu, lakini hapa hakutaka kuweka wazi, aliwacha. Na ndani yake kuna risala Katika aya hii ndani yake kuna risala muhimu kwamba namna gani sisi tutataamal na wasio kwa Waislamu, hata sisi wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Utakuta leo mashekhe wengi wana, hasa kwa Afrika Mashariki imezidi hii sasa hivi, yani imezidi fitna hii ya mashekhe kushambuliana, pengine kwa mambo madogo madogo tu, watu wengine, huyu kamshambulia huyu, huyu kamshambulia yule, kwa mambo madogo madogo kabisa. Enza kwa shekhe atoa muhadhara wake wote mzuri, basi kuna sehemu moja ndogo kateleza kidogo, kateleza tayari anatungia muhadhara. Ile sehemu nzuri zote alizozungumza zile, kuna dawa kafanyia dawa kaeleza, hazitazamwi. Anakuja kutazama pale alipokosea kidogo, kateleza ulimi, tayari inapangwa marisala, anapelekwa. Watu wa madhehebu tofauti hawana tasamuh, hawana hii wa inna au iyakum, ala alaqali kuitumia hiyo tu katika khitabu zao, katika mihadhara yao, hiyo aya hiyo tu kutumia wa inna au iyakum la ala hudan, hiyo pia haipo. Kwa hivyo inatumika hiyo au kwa maana ibham vile vile, na inatumika neno hiyo au kwa maana ya al-ibaha, unampa mtu unamruhusu. Na maana tofauti kwamba baina ibaha na at-takhyir, kwamba ibaha unaweza ibaha kuruhusiwa kwamba unaweza kufanya yote. Kwa mfano mtu anaambia taallamu an-nahwa au as-sarfa au al-balagha, soma wewe sarf au balagha au nahwu, unampa ruhusa yani afanye hivyo, lakini hii ni kwamba ukitaka soma yote, ndio tofauti yake. Na yuko watu wengine hutumika neno hili ili kwa maana at-tab'id au tafsil, kuonesha baadhi tu au kuonesha ufafanuzi wa kitu. Kwa mfano kunu hudan au nasara, kuwe ni baadhi hawa, yani ukitaka kuwe ni hawa au hawa. Na inatumika neno hilo hilo au kwa maana nini? Kwa maana ya wau, wa, kwa maana ya wau inaitwa wau nasaq, kama alivyosema mshairi jaa alkhilafata au kanat lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadarin, kwamba aliujia ukhalifa, yani alipata ukhalifa, yani anamkusudia hapo mshairi anamsifu nani? Umar bin Abdul Aziz, kwamba aliupata ukhalifa au kanat lahu qadaran, kwa maana wa kanat lahu qadaran, na ulikuwa Mwenyezi Mungu aukadiria, yani kumkadiria. Kwa hivyo inatumika au kwa maana wa, inatumika wao hiyo au vile vile kwa maana harfu nasbi, kwa maana ila an au illa an, lakini hapa inakuwa kwa hakika ina maelezo kidogo. Mara nyingi inakuwa kilichotia nasbi inakuwa ni an mudmara wujuban, na inatumika kwa maana al-idrab. Al-idrab kwamba unasema kitu halafu kwamba kile cha kwanza unakiacha unakuja chingine kwamba kile sicho, lakini kwa mfano ma safara Muhammadun, ma safara Aliyun, kwa mfano kwamba Muhammad hakusafiri Ali, au ma safara Muhammadun au ma safara Muhammadun au ma safara Aliyun, hakusafiri Muhammad au hakusafiri Ali, kwa maana bal ma safara Aliyun. Kwa hivyo hali kama hiyo. Na wengine hapa kwa kutoa tanbihi tu kwamba wako niliona katika vitabu vya lugha vingine kwamba hii katika al-idrab wameshartisha kwamba kuwa na sharti mbili, ama itangulie al-istifham au itangulie nafi, kukataa au kuuliza. Na hii kwa hakika sijui msingi wake ni kitu gani, lakini sidhani kwamba ni kauli sahihi, kwa sababu katika Qur'ani imekuja wa arsalnahu ila mi'ati au alfin au yazidun, na tulimtuma kwa watu 100,000 au zaidi ya 100,000 au zaidi ya hao. Sasa hapa hakuna istifham wala hakuna nafi. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, tulimpeleka kwa watu wa 100,000 au zaidi ya hao, kwa maana bal yazidun, bali wanazidi, bali zaidi ya 100,000, tulimpeleka kwa watu wa 100,000 au zaidi ya 100,000. Kwa hivyo kwa kuzingatia maana hizi tofauti za tafsiri ya hili neno au, ndio kumekuwa na maulama wamekuwa na rai tofauti kuhusu je, neno hili hapa limemaanisha kitu gani? Yani au hapa imemaanisha maana gani? Nyingine wakaona kwamba vile vile ni kama nilivyosema kwamba imewekwa hapa kwa kutilia shaka, na kama tulivyosema Mwenyezi Mungu yeye hana shaka, lakini kwa kuzingatia nani? Kwa kuzingatia almukhatabuna, the addressees, wale ambao kwamba wanahubiriwa, kwamba wao wenyewe baada ya kuambiwa kwamba mioyo yao imekuwa migumu sana, tayari wakaanza kujiuliza ugumu huu ni kivipi? Ugumu huu ni kama jiwe, ugumu huu kama chuma, ugumu huu kama kitu gani? Ikawa ndio munasaba wa kuwekwa neno hili au fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Na wengine wanaona hivyo kwa maana hii, kwa maana idhrab, kwa maana idhrab, kwa maana kwamba kama alivyosema Mwenyezi Mungu au arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, tukamtuma kwa watu 1000 au zaidi 100,000 au zaidi ya 100,000, kwa maana kwamba bali zaidi ya 100,000. Na nini maana hayo? Kwa nini iwe tafsiri hii? Kwenye tafsiri hii wanaona kwamba imesemwa hivyo kwa sababu nyoyo za hawa watu hawa ni zinastahiki kwamba zisifiwe na kitu ambacho kwamba kigumu zaidi kushinda jiwe. Yaani Mwenyezi Mungu kwanza akasema jiwe, kwamba nyoyo zao zimekuwa ngumu kama jiwe, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba ni zaidi ya jiwe, hususan kwa ile mifano baadaye ambayo kwamba ataipiga inshallah, tutazungumza katika darasa nyingine inayofuata. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akasema au ashaddu khaswa, au zaidi ya hapo, kwamba zinastahiki kuwa ni zaidi ya jiwe. Na kama tulivyosema, kwa nini basi kama ni zaidi ya jiwe litumike jiwe mwanzo? Yaani ikiwa Mwenyezi Mungu anajua kwamba hizi nyoyo ni ngumu zaidi ya jiwe, ni kwa nini mwanzo alitaja jiwe? Wanaona kwamba amesema hivyo kwa sababu jiwe ndio kitu ambacho kwamba kigumu, ambacho kwamba wanakifahamu watu, hususan kama tulivyosema watu wa jazira ya Kiarabu, yani Gulf States, kwa sababu huku ndio nchi za mawe mawe, nchi za mchanga, jangwa na milima ya mawe. Basi hakuna chingine, kuna jangwa na milima ya mawe. Na kuna wengine wakasema hapana, neno au hapa limetumika kwa maana wa, yani neno wa ambayo kwamba inatumika kuunganisha maneno vile vile al-atf. Na mfano wake katika Qur'ani ambapo kwamba imetumika neno au kwa maana wa, mfano wake ni kama aya iliyosema wala tuti minhum athiman au kafura, kwamba usimtii miongoni mwayo mwenye madhambi au kafiri, ilhali makusudio ni kwamba athiman wa kafura, kwamba usimtii mwenye madhambi na kafiri, kwa sababu kila kafiri mwenye dhambi.
Kila kafiri ni mwenye dhambi. Na wengine wakaona kwamba hapa neno hili limetumika kwa maana takhyir, yani hii au kwa maana mtu kumpa khiari. Na halikadhalika hili lina mfano katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kama sehemu nyingi zipo utakuta. Kwa mfano ukija katika kafara ya kiapo, kafara mtu anapoapa alafu akatengua kafara, akatengua kiapo chake, inabidi alipe kafara. Kafara yake ni nini? Kafara yake ni ama kulisha maskini 10 au kuwavika au kuachia huru mtumwa. Ana khiari katika hayo. Kama hakupata hayo, hakuweza hayo, basi atafunga siku 3. Na hapa si munasaba, lakini tunapenda kutoa tanbihi. Watu wengi wanauliza swala hili, Kwa tunatoa tanbihi, kuna watu wengi wanapofanya kiapo halafu wakakivunja, anakimbilia kufunga. Hapana bwana, sio hivyo. Kufunga ni kwamba ikiwa huwezi haya matatu, yale matatu unachagua unavyotaka. Yaani ukitaka kuachia mtumwa huru utaachia, ukitaka kuachia kumlisha maskini utamlisha, ukitaka kumvika utamvika. Hukuweza hayo, ndio tunakuja katika kufunga siku 3. Kwa hivyo katika hayo utakuta Mwenyezi Mungu akasema fakafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba, au tahriru raqaba. Kwamba kafara yake mtu huyo ambaye kwamba kavunja kiapo chake ni kufanya nini? Ni kuwalisha maskini 10 au kuwavika au kumwachia mtumwa huru. Kampa khiari. Katika kumpa khiari huko akatumia neno au. Kwa hivyo na halikadhalika hawa maulama hawa wanaona kwamba kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwamba fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kwamba hizo nyoyo ni ngumu kama jiwe au ngumu zaidi ya mawe, ni ngumu zaidi ya kushinda hayo mawe, ni kwamba ametupa khiari. Halikadhalika khiari hii ni vile vile, si kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anachagua kwamba yeye ndo anachagua, yeye anasema basi hivi au hivi. Hapana, yani kwa kuzingatia nani? Kwa kuzingatia wenye kuhubiriwa, kwamba kana kwamba wewe umeambiwa kwamba hizi nyoyo ni ngumu sana, ukipenda wewe kufananisha na jiwe zifananishe kwa ugumu wake, ukipenda wewe kufananisha na kitu kingine kigumu zaidi bafananisha, lakini nyoyo ni ngumu. Kwa hivyo wao maulama wengine wanaona kwamba hii tafsiri hii hapa aya ina maana hiyo kwamba au ina maana ya takhyir, na kuna wengine wanaona hile kwa maana tab'id au tanwi', at-tab'id au tanwi', kwamba Mwenyezi Mungu aliposema au ashaddu qaswa fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kwamba nyoyo hii ni ngumu, nyoyo hizi ni ngumu kama mawe au zaidi ya mawe, ni kwamba zile nyoyo ngumu za Mayahudi pamoja na makafiri wengine, ule ugumu unatofautiana. Kuna mwingine nyoyo zake ngumu sana, moyo wake mgumu sana kushinda mwingine, mwingine hukazidi, hukamzidi huyu, hukamzidi huyu, mpaka unakuta kwenda juu unamkuta Ibilisi, ambayo kwamba labda ndio mwenye moyo mgumu kushinda viumbe wote. Kwa hivyo nyoyo ngumu zinatofautiana. Kwa hivyo ndio maana akasema au, ambayo kwamba inakuwa li tab'id yani, au vile vile li atanwi. Wako wengine wanaona hivyo. Hizi ni khilafu za maulama kuhusu neno au, kwa nini Mwenyezi Mungu atumie au hapa. Kwa hakika mimi nimeipenda tafsiri ya Samahati Sheikh Al-Khalili alivyoona kwamba hili neno au limewekwa kwa kutia shaka hapa, na kwamba kwa sababu ya kuzingatia nani wenye kuhubiriwa. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu au wanakubaliana kwamba hii au ndio maudhu'a lishak, kwamba ndio maana yake ya asili, kwamba hii ndio maana ya asili, kwa maana kwamba maana nyingine ni maana za kimajazi ambazo kwamba ili zifahamike basi kuna hitaji nini? Karina. Kuna karina imeonyesha hivyo, kuna vifuatanishi kimeonyesha kwamba hapa au haiko katika maana yake asili. Kwa hivyo kanuni kwamba zinapogongana maana ya asili na maana ya majazi, basi inatangulizwa maana ya asili kwanza. Halafu pia kanuni ni kwamba neno halitolewi katika maana yake asili kupelekwa katika maana ya kimajazi ila iwe haiwezekani kuliweka katika maana ya asili. Kwa hivyo ikiwa hapa inawezekana kuliweka katika maana ya asili, kwa nini tulitoe tulipeleke katika maana za kimajazi? Kwa mfano nikisema kwamba nimeona nyumba au nikisema nimeona treni, Kwa nini wewe fasiri treni kwamba ni mtu, nimeona mtu ambaye kwamba anapenda kuvuta sigara, kwa sababu treni inatoa moshi kule juu, maana gari moshi inatoa moshi, na mimi nimemfananisha mtu huyu ambaye kwamba anavuta sigara na gari moshi kwa sababu anavuta sana sigara. Lakini wewe kwa nini moja kwa moja uende katika huko kwamba yule anakusudia kama mtu anavuta sigara sana? Maana hii inaweza kukubalika ikiwa kuna vifuatanishi vya maneno vingine ambavyo kwamba vimeonyesha kwamba vifuatanishi hivi maneno vinaonyesha kwamba huyu bwana hapa aliiona sio treni ile ya kusafiria, lakini ikaona mtu anavuta sigara sana. Kwa hivyo hapo tena utaifasiri hivyo. Lakini ikiwa hakuna kilichoonyesha hivyo, basi unatakiwa ukae pale pale kwamba kaona treni ya kusafiria. Umefahamiana eh? Kwa hivyo ikiwa neno au limewekwa au linatumika kwa maana ya tashkik, ndio asili yake. Kwa hivyo linatumika hapo hapo, hatulitoi mpaka iwe haliwezekani kulitumia hapo. Kwa hivyo mimi nimevutika na hii tafsiri ya Samahati Sheikh Al-Khalili kwa sababu kaliweka neno katika maana yake asili. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam. Kwa leo tunaishia hapa, insha Allah tabaraka wa taala, katika darsa ambayo kwamba inafuata huko mbele insha Allah tutakuja kuelezea kuanzia wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar mpaka mwisho wa aya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.